It's deep, hard hitting, inside.
Mzazi wake apate sympathy, anaweza kifanya. Nothing a politician cannot do. Lakini serikali wajui kucounter. And I remember our president hana watu, hana foot soldiers wa kuongea. Watu wake wa foot soldiers walinyamazisha. Moses Kuria ako pale, cannot talk. Aisha Jumwa mwanamke alikuwa na guruma, ako pale ametulia. Why? Because they're not happy that this thing was ours. Do you think mtu kama Moses Kuria is very happy kwamba hii serikali alipigania saa hii Mbadi ndiye anaenda na ndege? Do you think that guy is happy? Do you think mtu kama Aisha Jumwa ambaye Raila walimfukuza kwa ODM akakimbilia UDA, halafu tena wafuata huko, halafu wamnyang'anya kiti yake yake chini. Do you think that that woman is very happy? Sasa umemwona hata haongei. Sema unajua mwanamke kama amekuchoka kwa nyumba atakuserve chakula, hata mwili yake atakupea, lakini wewe mwanaume utasense tu huyu mwanaume, huyu mwanamke hapana. Hata Ruto anajua watu wake wanamserve, lakini sio huyo na roho yenye alikuwa nayo. Mwanaume utajua tu hivi, mama, kwani ni leo tu ni vile wewe ukaniima, lakini hapana, because akili yake iko mbali. How do you think mtu kama Gachagua ambaye alipigwa na serikali ambaye ilikuwa ya Uhuru kwa ajili ya hii serikali, saa hii ako nje, unafikiria mwanaume anasikiaje? Unafikiria watu wangapi ambao walikuwa wanakula kwa Gachagua? Wote walifukuzwa. Unafikiria wakati Gachagua alifukuzwa ni watu wangapi walikuwa wameenda kuchukua loan wamalizie project zao? Zote zilisimama. Kule ameoa, kule ambayo ameoa hao watu ambao walikuwa wanakula chini ya Gachagua, kule walikuwa wameoa na watoto wao hawasomi. Injili gani ambayo wanahubiri huko? Alafu ukareward someone who did not even labor free. Sasa Mr. President, wakati serikali yako sasa ina yumba yumba, unafikiria Raila ako na stress ya hiyo? Wakati bibi akikuja na mimba ambayo sio yako, wakati ukisikia ati hiyo mimba inatoka, wewe mwanaume unakosa usingizi. After all, wacha itoke niweke yangu. Usitoke, kwani ni yangu? Wewe unafikiria sasa hiyo Mr. President, wakati hata ukosi usingizi, tunataka unajaribu serikali yako isimame, unafikiria Raila yako ako na shughuli? Si ianguke. Kwani inamuumia wapi? It is like a woman who comes with a pregnancy and that pregnancy inataka iko inataka kutoka. Ukienda kwa huyu mwanaume mwambie baba nani nini mimba inataka kutoka, nipe pesa niende hospitali, atakupeleka. Hata naomba sana itoke aweke yake. Hata wewe unataka serikali ianguke. That is what we call politics. It is a very interesting game. Usipoisoma. Sasa wewe mzee bro unakimbilia. Uache kura milioni 5 block uende ubahatishe. Kama Raila anaweza kufanya president kuliko kujifanya yeye mwenyewe president. Kama Raila ako na strategy ya kufanya ukuwe president, kwa nini yeye mwenyewe hajai mfanye? Unaweza enda kwa mganga kutafuta dawa ndio usiibiwe, na uwe ukifika kwako upata amefunga mlango na kufuli 6. Unaenda umeibiwa pikipiki ama umeibiwa duka, uende kwa mganga akusaidie dawa ya kushika wezi, uende kwako upata ameweka kufuli ya Solex na ameweka mpaka CCTV. How can a father, a bishop?
Huh? Huh? Uwache who advised you? Nilikuvotia. I voted for you. Wewe Mr. President, nilikuchagua. Lakini nilikuwa nafikiria you are very genius. Nimekuja kuelewa you are not genius. How can you lose? Unajua tulipiga kura ngapi wewe 45 wewe? Tukienda kutoa mama Mwihoko huko ndani wakuja wapige kura. Wakati hao wengine wamelala. Because 700,000 vote people did not vote. Hao ndio walikataa kuweka Raila kuwa president. 700,000 votes hawakupiga. Walikuwa wamelala. Na huku sisi tulikuwa tunapiga, tumetoka, tunatafuta mpaka watu Mwihoko, watu kwa mashamba wanasema go and vote Ruto wetu, Ruto wetu. Our hustler. Alafu sasa unatutupa sisi. Unaenda kukimbilia kwa mtu ambaye amejaribu 5 times ameshindwa, atakupea support. That's why serikali yako ina yumba yumba. Polisi wako upande huu, wako huu, hawaeleweki. Utakuja kujihoji. Wakati utakuja kurudi, najua 2032 utarudi kama umesoma. Jue ni kama ungetusikiza. Saa hizi tuko na makazini yetu, tunasalimia makazini wetu, tuende Rift Valley tusalimie makazini wetu, tuende Western tusalimie makazini wetu, tu organize. Kura unajua tulikuwa ngapi? Tulipea Raila 1.7 na tukakupea wewe. Sasa tuko na kura milioni 6. Na unajua wengine Uhuru alikuwa ametusuppress hatukuvote. Round hii tutatoa pale kura milioni 10. We teach you a lesson kuonesha kwamba politics of betrayal ni mbaya. When you will come back again in 2032 tutakuchagua tena, but this time round kubali yaishe ya kwamba you everything is done. Thank you very much. Kwa majina naitwa Boniface Mwaura. This is Beyond the Headlines, Beyond Lies. Tunachimbua mambo ambayo yamejificha, tunaleta juu, mnauelewa ukweli, na yale uongo ambayo iko juu tunarudisha chini. Namalizia nikisema hivi, polisi wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Polisi are divided between the opposition and pro Ruto. Wenyewe wanagongana wenyewe kwa wenyewe. Sasa vitu kama hizo ni za bibi na bwana, sisi tunakaa nje, sisi hatuelewi because that is an inside job and that's why even opposition wamenyamaza. Unajua wenyewe wanakulana. So once ikifika hapo, hiyo serikali huwa inakuanga inaenda. When it becomes a point that forces within the government are fighting each other, that the government goes, hiyo inaendanga. It is a done deal. Mr. President, it is too late. You cannot reinvent yourself. It is only 1 year and a half to elections, and you cannot manage to control your government. That is upon you. Si yetu tulikupea kura, tukujaribu. Ladies and gentlemen, subscribe, like and comment. Big up. Kesho tunakuja na episode nyingine. Thank you. Tujue Matiang'i na Gachagua na Kalonzo wako kwa hesabu gani? Tuchukue Matiang'i na Kalonzo, hii biashara tu lock. Matiang'i achukue Nyanza na Western, Kalonzo naye achukue Mlima Kenya, makazini yetu achukue huku. Kalonzo akuwe Gachagua, Kalonzo akuwe deputy, Matiang'i akuwe president. Gachagua tunampea Nairobi, Nakuru, Kiambu. Tumpe na MP kama 150, yeye akuwe kama ndio mzee wa kushikanisha mawaya. Natembeya kuje tumpe interior security. Muturi tumpee pale speaker, arudi kwa speaker yake, ama tumpe ministry fulani. Lakini Natembeya tunampea interior ndio adili na hawezi. Matiang'i wakati atakuwa anaapishwa pale, wezi wote watakuwa wametoroka hii Kenya. Kabla afike sasa atapata mwizi hapa Kenya, ama sio hivyo tufunge border. Kwani ndio serikali yenyewe inakuja, kwani ni barabara itakuwa agenda? Stima itakuwa agenda? Agenda ni kushika wezi. And that's why Sudi anago anajua the next government itakuwa ya comedy ya TikTok na online. Nani huyo? Sudi anapelekwa wapi Kamiti? Nani huyo?
Tutaona wazee wenye tumbo kubwa wakiteremka Thika Road. Wakipeleka du, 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 ndani. Du, du. Hiyo ndio itakuwa agenda because barabara sio kazi, stima sio kazi. Sasa ni kushika wezi. Yes. Tutapeleka wezi ndani, ndio watashangaa. That's why mnaogopa. Kama yule Gen Z anakuja na panga. Much as you try to kill us, we are fearless. Kuna hata president anajua vijana kuwapiga ni ngumu. Because sisi kama Uhuru hakututisha na ni wetu tukakuchagua. Uhuru kuna wakati alikuwa anampiga mawe pale, akipita pale anatusalimia sema wewe vijana ko wewe ati dogi tu tugie wewe vie tukakupenda tukakuchagua. Alafu sasa wewe unataka leo pia kutuonesha na ni wewe ni wetu. No, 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 no. So stop abductions. Just work. I know this time hii utapata because already tushajipanga. But 2032 ukirudi tutakupea kura. Lakini kwa saa hii ndio pumzike upate lesson because you have spoiled education. Umeua ulinda mama, sisi ambayo tulikuwa tunazaa. Saa hii hata bibi kuambia umepata mimba ni stress. Wah, niko wapi? Nitatoa wapi pesa ya kuria? Wewe, bibi kukwambia uko na mimba, wewe. Saa hii tunaogopa mimba kuliko ukimwi. Saa hii tunaogopa mimba kuliko ukimwi. Because wewe niko na ngiriso wewe, unaona shaifanyi kazi. Alafu useme niambie uko na mimba. Shaifanyi kazi. Hebu tuma hapo comment section kama SHA anafanya kazi. Nikupe 10 bob ndio hii kama SHA anafanya kazi. Sio? Kama inafanya. Haifanyi, mimi nimejaribu mara 20. Bibi mimi aweza kaniambia ako na mimba sasa hivi. Juu Linda Mama Uhuru ambaye aliniwekea alitoa. Niko na katoto tu kamoja, siongezei kingine mpaka tena warudishe ndio nizae. Ground ni mbaya. Hata unajua ni mbaya. Bye.